Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania tarehe 29 ya mwezi Machi 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha miamba ya soka kutokea Tanzania Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 3 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mnyama Simba ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji kikanuni, kwa sababu kutakuwa na michezo miwili, ambapo mchezo wa mkondo wa kwanza mnyama Simba anaanzia nchini Tanzania. Ili Simba kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wanahitaji kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly katika mchezo wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona nguvu nyingi Simba ambazo wameziwekeza ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuifumua magoli mengi klabu ya soka ya Al Ahly katika dimba la Mkapa. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Al Ahly, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie kwa upande wako wewe unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa ina malengo na targeti za kuweza kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tuambie neno la comment, wewe unaifuatilia Simba ukiwa eneo gani, kisha tuambie kwa upande wako unaikubali Simba kwa asilimia ngapi, na like video yetu kama unaamini mnyama Simba atakwenda hatua ya nusu fainali kibabe. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo huu, historia inaonyesha mnyama Simba na klabu ya soka ya Al Ahly wamekutana mara 6 katika kipindi tofauti tofauti, ikiwamo katika ligi ya mabingwa na michuano mipya ya African Football League, ambapo mara 6 hizi hakuna mbabe kati ya Simba na Al Ahly, kwa sababu Simba ameshinda mara 2, Al Ahly ameshinda mara 2, sare ikiwa ni michezo miwili. Na ukiangalia kwa upande mwingine vilabu hivi vinakwenda kukutana kwa mara ya 7. Kwa hiyo mnyama Simba anataka kuweka rekodi ya kuweza kumfunga mara nyingi Al Ahly, na ukiangalia kikosi cha Simba kimeweza kujifungia pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kambi maalum, na mara baada ya hapo kikosi hiki kinatarajiwa kurejea nchini Tanzania kuja kupepetuana na klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, kuna taarifa ambazo si nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini kuna taarifa nzuri kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, lakini ni mbaya kwa klabu ya soka ya Al Ahly. Sasa fahamu, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly, klabu ya soka ya Simba kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa na Ahmed Ali ni kwamba kuna uwezekano mkubwa wakawakosa nyota wao wawili ambao ni muhimu katika kikosi cha kwanza kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota wa kwanza ambaye Simba wanaweza kumkosa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly ni Aishi Manula, ambapo Manula tunaona kwa upande mwingine ameweza kupata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania pale katika nchi ya Azerbaijan. Kwa hiyo Manula anaukosa mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly. Lakini nyota wa pili ambaye klabu ya soka ya Simba wanatarajia kumkosa ni Aubin Kramo, ambaye kwa upande mwingine tunaona jina lake halikuweza kuwekwa katika orodha ya wachezaji wa Simba ambao wanacheza katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Kramo licha ya kupona anaendelea kujifua kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo hiyo ndio orodha ya nyota wawili ambao Simba wanatarajia kuwakosa dhidi ya Al Ahly. Lakini hiyo ni habari mbaya. Lakini katika habari nzuri ni kwamba katika klabu ya soka ya Al Ahly majeraha ya wachezaji yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ambapo mpaka sasa orodha ya wachezaji walio majeruhi katika kikosi cha Al Ahly ni orodha ya wachezaji watano. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Mohamed El Shenawy, huyu ni golikipa ambaye anadakaga sana katika klabu ya soka ya Al Ahly. Nyota wa pili ni Aliou Dieng, sote tunamfahamu kiungo huyu ambaye anacheza eneo namba 6, raia wa Mali, atakwenda kukosekana licha ya kurejea katika majukumu ya timu ya Al Ahly, lakini bado hajafikia 100%. Lakini kiungo mwingine Yasser Ibrahim naye atakwenda kukosekana dhidi Ya dhidi ya Simba. Lakini Emam Ashour, kiungo hatari, kiungo fundi huyu ambaye amepata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Misri, atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba kwa sababu amefanyiwa operation ya bega ambalo aliweza kupata majeraha. Na bila kumsahau Hussein El Shat, winga msumbufu, winga ambaye kwa upande mwingine anasumbua kweli kweli, atakwenda kukosekana kwa sababu ya kupata majeraha. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Al Ahly ambao watakosekana katika mchezo wa Simba. Kwa ni habari njema kwa Simba, lakini kwa Simba wao habari yao mbaya ni kwamba wanakwenda kuwakosa nyota wao muhimu wawili, Aubin Kramo na Aishi Manula. Nenda neno la comment katuambie katika mchezo huu kwa upande wako unaiwish Simba kushinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.